Mara baada ya mchezo wa Yanga na Azam na Yanga kufungwa goli 1-0, zilisambaa video clip zikionyesha dressing room, na katika dressing room hiyo kulikuwepo na sindano ambazo zilikuwa zinazaniwa kwamba zinatumiwa na wachezaji wa Yanga ili kuongeza nguvu. Lakini pia jana Yanga imetoka kufungwa magoli 2-0. Kuna taarifa zingine kwamba Yanga hawahitaji uwanja wa CHAMAZI, Yanga kuhama uwanja wa CHAMAZI. Taarifa za ndani zinadai Yanga ipo katika mchakato wa kutafuta uwanja mpya wa nyumbani baada ya kuonya uwanja wa Azamu unachangia wao kupoteza mechi. Kocha Gamondi amesema hakipendi kiwanja hicho kwa sababu ni kidogo, hakiwapi nafasi wachezaji wake kuonesha ufundi, hasa wapinzani wanapoamua kukaa nyuma. Aidha, baadhi ya watu wameona hii ni rahisi kufanyiwa hujuma kwenye uwanja huo wa Azam kwa sababu wenye uwanja huo ambao ni AZAM FC pia wanalitaka kombe. Hizo ni taarifa ambazo ni za ndani kwamba Yanga kwa hivi sasa hawautaki uwanja wa CHAMAZI, na hapo wamecheza mechi mbili na wametoka kupoteza mechi ya kwanza. Zilisambaa video klipu zikionyesha watu wakiwa wanafanya ulozi au wanawanga katika uwanja huo, na wakasadikika kwamba ni wa Yanga, na AZAM FC ambao ni wenye uwanja ndio wanasemekana wamevujisha video hizo ambazo zilikuwa zinasambaa katika mitandao ya kijamii. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.